Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine, usiku mwingine tulivu uliotulia wenye kila dalili za kheri katika usiku huu. Namwomba Allah tabaraka wa taala ujalie kuwa ni usiku mwema, atuepushe na mazito ya usiku huu, atuepushe na shari za usiku huu, atujalie kila kheri zinazotoka mbinguni ziweze kutushukia mimi na wewe tuliokutana katika wakati huu. Kabla hujalala, hebu leo tusafiri, twende zetu moja kwa moja tukaangalia hali za walimu wa madrasa, maustadhi. Watu hawa wana nafasi gani katika nafsi yako? Watu hawa jamii inawachukulia kuwa ni watu gani? Tumeweza kuona kwamba panapofiwa, panapotokea misiba, walimu wa madrasa wamekuwa wakiitwa sehemu kama hizi kushiriki katika matendo moja ama mengineyo, ima ni katika yale mambo makuu anayofanyiwa Muislamu wowote, kwa maana kwamba Muislamu huyu ataoshwa, Muislamu huyu atakafiniwa, Muislamu huyu ataswaliwa na Muislamu huyu ataenda kuzikwa. Haya ni mambo makuu manne ambayo sheria imetutaka. Hakuna anayefanya haya zaidi ya maustadhi na wasomi wa dini ndio wanaoshirikishwa. Lakini pia thamani ya ustadhi na nafasi yake huonekana mara pale binti yako, kijana wako wanapofikia nafasi ya kuhitaji mwenza wake. Kamwiteni Ustadhi Muhammad, kamwiteni Ustadhi Abdallah, kamwiteni Ustadhi Yusuf na wengineo kemkem, wataitwa kwa ajili tu ya kuja kusoma hutuba ya ndoa. Ustadhi atakuwa na heshima, hata nyama zile maini sasa atasogezewa ustadhi. Kuku waliotengenezwa vizuri watakuwa ni halali ya ustadhi. Lakini tu mara baada ya ndoa kumalizika, ustadhi huwa ni viatu vya kuendea chooni, hana tena nafasi, maskini ya Mungu. Na hata watu wanapotoka, kama ndoa imefungwa nje ya mazingira yake, ustadhi pia husahaulika kuweza kupewa usafiri, maskini ya Mungu, kurejea pale ambapo alikuwa mara ya kwanza. Gari ya bwana harusi itaingia wanaohusika wenye heshima, kwa maana kwamba ni kiatu ustadhi kilitumika kuingilia chooni na sasa hakina thamani, kitaachwa mlangoni au kule kule chooni, ukikitoa nje utaeneza uchafu. Hii ndiyo hali ya maustadhi wetu tunayotumia. Lakini ustadhi au mwalimu wa dini wakati mwingine thamani yake inaonekana siku ya Ijumaa. Yuko wapi mwalimu aje atoe hutuba ya Aljumaa? Wakati ule akija, watu wote wamekaa wanamsubiria mwalimu wa dini, shekhe, ustadhi aweze kupanda katika mimbari, na hadithi zinaposomwa tunanyamaza kimya. Idha sahida alkhatibu ala almimbar fala yatakallama ahadu minkum waman takallama faqad lagha waman lagha fala jum'ata lahu ansitu wastami'u. Anapopanda yule bwana katika mimbar, tunyamaze, tusizungumze yoyote pale, watu wote wanamtii. Akimaliza atatuswalisha, na Allahumma awe na sauti nzuri, tutampenda ustadhi. Ustadhi fulani akiswalisha swala bwana anaswalisha vizuri. Lakini mara tu baada ya swala zinapokwisha, ana nafasi ipi nyingineyo? Twaweza tukampa nafasi nyingine inapofika zile siku ambazo watoto hawana program, wanasema by mistake ustadhi atapelekewa madrasa hawa watoto awafundishe, akae nao, kwa sababu ni siku tukufu za kupumzika zinazoziitwa ni holidays. Kwa hiyo hapa ustadhi atakuwa na thamani. Mara baada ya hapa hatuna shughuli na ustadhi. Ni nani aliwahi kufikiria ustadhi anatoa wapi fedha ya kuweza kumfanya aishi na kujikimu na watoto wake? Maustadhi wana fedha ya Jumamosi na fedha ya Jumatano, kamwe hawana mishahara, maskini ya Mungu. Daima wamekuwa maustadhi ni ombaomba, kila mahala aende akutolee aya nyingi ndefu na dalili hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukushawishi, kukuchombeza ili uweze kukubali kutoa shilingi 200 itakayomsaidia ustadhi wa madrasa. Lakini pia baadhi ya misikiti na maeneo, ustadhi anapoonekana na kanzu nzuri, tayari watu wana mashaka na michango inayochangishwa siku za Ijumaa. Katoa wapi kanzu hii? Hii suruali hii sijawahi kumuona nayo. Mbona siku hizi ana simu kubwa? Mbona Haya ni maneno ambayo yanatoka katika vinywa vya waumini, kwa maana ustadhi hastahiki kuwa na simu kubwa, ustadhi hastahiki kuwa na kanzu nzuri, ustadhi hastahiki yeye kuishi maisha kama mwanadamu mwingineyo katika uso huu wa dunia. Pale ambapo itafikia ustadhi apate tu kipikipiki, ndipo anaweza pia kazi yake kibarua kikaota nyasi, kwa maana kazi ikatawakafu. Wale waliomchukua sehemu wakimchangia changia vijifedha pia watoto wa tena. Siku hizi una hela, kumbe pia waweza kuwa na pikipiki wewe kama mimi, kumbe pia waweza kuendesha pikipiki. Kumbe ni maneno mengi ambayo yanawafanya maustadhi waangukie sehemu mbaya. Lakini nakutuma ayuha alhabibi almushahid, hebu pitia waangalia maustadhi. Ni nani ambaye alifaulu vizuri darasani elimu yake ya sekondari halafu akasema siendelei mbele na chuo kikuu na kwenda kusoma ushehe? Ni nani? Kila ustadhi unayemuona ni bahati mbaya alikuwa amefeli, kwa maana masomo yake ya secular. Kwa hiyo by mistake analazimika kusoma dini kwa sababu hana njia yoyote ya kuweza kufanya hivyo. Basi kufanya hata katika tabaka za maustadhi wengi kutokutambua mambo mengi ya kijamii, kwa sababu aliingia kwa bahati mbaya kuwa ni ustadhi. Ustadhi imebidi waanze kubuni njia za kuweza kuishi, wataishi vipi? Unakuta ustadhi ndio mtu wa dua na kakaa, na wakati mwingine unafungua mpaka ofisi, kwa maana ukienda sehemu fulani watakusomea ruqya, watakusomea dua. Nyumba yako unahamia lini Sheikh? Na wakati mwingine ukushawishi, nyumba yako ile ya mabibu unahamia lini? Au nyumba yako ile ya Kericho unahamia lini? Kukuonesha kwamba walau umpe chochote. Nahamia siku fulani, haya basi kanitafutie mbuzi mkubwa, taka tuje tusome kisomo hakijawahi kutokea. Ni mbinu za maisha ya kuishi, kwa sababu wana hali ngumu, maskini ya Mungu. Lakini pia maustadhi wakabuni wakati wengine vitu ambavyo sio sahihi, hatuvitetei katika sheria, lakini anaishi vipi? Na yeye ana mtoto, anahitaji naye mtoto pia asome, anahitaji naye apate chakula. Ustadhi sio kama ni mdudu anayekula unga wa miti. Ustadhi sio kuku kwamba ataenda jalalani kwenda kuchakua kutafuta mifupa na mabaki ya vyakula. Ustadhi sio njiwa kwa maana kwamba atakula sehemu yoyote kutafuta mchwa na wadudu wengine. Ustadhi ni mwanadamu. Kama ni mwanadamu anahitaji utulivu. Kama ni mwanadamu anahitaji maisha. Kama ni mwanadamu ustadhi anahitaji na yeye aweze kuishi vizuri kama mwanadamu mwingineo. Wakati mwingineo hata hutuba haziendani na siku wala misimu, kwa kuwa ustadhi ana njaa, analazimika kutoa kila siku hutuba ya sadaka. Ayuha nnas tasaddaqu, enyi watu toeni sadaka. Jambo zito ambalo atarejeshwa nalo mja akirejea huku atasema kwamba lau Mwenyezi Mungu ungenirejesha, fa asaddaqu wa akum minas salihin, ili nipate kutoa sadaka niwe katika waja wema. Ni aya, ni hadithi za utoaji tu, maana utakapotoa baada ya sala aljumaa ndipo ustadhi siku ile anapokea mshahara wake, maskini ya Mungu. Pia wakati mwingine wazimkidhi ni ile siku ile ya Jumamosi, na pia kuna wazee wa kamati za misikiti bado ile fedha wanaitolea macho. Ikija ile itachukuliwa, ustadhi atatafuta kila njia kikopesa ili kuweza kupata walau hela za kujikimu. Wakati mwingineo ni fedha ya kulipia stima, umeme katika sehemu za misikiti. Ustadhi atalazimika kudokoa kwa kuwa ni mwanadamu na yeye ni muhtar, amesongeka, hana mtu wa kumshika maustadhi. Enyi matajiri, enyi waumini, enyi mnaonitazama, haliwahumi hili, haliwafanyi sasa hivi mkaweza kuweka vitega uchumi ambavyo kwavyo watalipwa maustadhi mishahara yao, kama yule anayekusomeshea mtoto wako ili kuitafuta dunia. Ustadhi anakusomeshea mtoto wako aje kuishi milele akhera. Ustadhi anakuongoza katika ibada yako ili uweze kumtambua Mola wako uende salama. Huyu anayekufundishia mwanao ambaye yawezekana wakati unamsomesha siku ile anamaliza chuo kikuu ndo siku anakufa, au umetoa gharama kubwa kumsomesha sekondari alafu anafeli, anarudi na zero nyumbani, zero hii ya duniani na akhera. Lakini daima ustadhi anapokusomesha anakujenga uwe na fikra ya baadaye. Maustadhi nao ni watu, maustadhi nao ni binadamu, tuwalinde heshima yao. Leo hii ni kitu cha aibu au ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe ustadhi hakitaki. Anapotoka katika jamii akiulizwa wafanya kazi gani, Ustadhi atazunguka kweli ili asitaje kuwa yeye ni ustadhi wala ni shekhe. Ni nini? Ni aibu. Yani maustadhi ni ombaomba. Kwa hiyo ukisema bana, kazi yangu mimi ni ustadhi, watu wanakutazama, hata kama umeenda kuposa binti ya watu. Sasa watakula Qur'ani, sasa watakula nini? Sababu ustadhi ni mtu dhalili asiyekuwa na thamani katika jamii. Jamani, tuheshimuni, tutoeni nafasi ajira kwa walimu wa madrasa, maimamu na mashehe zetu, ili waweze kuishi maisha mazuri. Ayuha alhabibi mushahid, na kusiendelea kuitazama Africa TV. Tukutane kipindi kijacho.